Vikosi vyetu vyote katika mikoa yote mitatu ya kizimamoto, nikimaanisha Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni, Mbweni, almost viko hapa. Na kama mnavyoshuhudia, tulivyofika majira ya saa 10:30, almost kiwanda chote kilikuwa kimeshashika moto. Hiki ni kiwanda ambacho kinatengeneza rasta, na hapa ambapo mnashuhudia bado moto unaendelea ni sehemu ambayo zilitunzwa fibers. Fibers ni zile material inayotengeneza nini? Nyuzi nyuzi za nini? Za rasta. Tumepokea taarifa saa 10:30 usiku tumefika hapa. Na tangu tulipofika hapa tumeendelea na kazi ya kufanya nini? Ya operation ya kuzima moto. Kwa hiyo hatujajua chanzo cha awali kwamba tukio limesababishwa na nini. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuzima moto tutaanza rasmi uchunguzi ili kujua chanzo cha tukio hili.
Wito wako sasa ni upi kwa wakazi wa eneo hili kutokana na tukio hili?
Nafikiri ni kutokujua, kwa sababu inaonekana kiwanda kimeanza kuungua muda mrefu, sio saa 10:30 tuliokuja. Sisi tulivyokuja hapa tumekuta almost kiwanda kizima kimeshaenea. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumezipata za awali imeanza majira ya saa 9, na hapa kuna walinzi, lakini hata walinzi hawakujua ndani kwamba kuna nini. Kwa hiyo walikuwa wamefungiwa, walinzi wamefungiwa kwa nje, huku ndani kumbe kiwanda kinafanya nini? Kiwanda kinaungua kwa ndani. Kwa hiyo tumefika tumekuta kiwanda kizima kimeenea. Kwa hiyo nilifikiri kwamba taarifa za awali za janga lolote, uweza ni la moto au ni la maokozi, zinatakiwa ziwe za muhimu sana. Hata kama unaanza hatua zako za ndani kupambana na hilo janga, lakini taarifa kwa maana ya 114 kwenda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni taarifa msingi sana katika sehemu kama hizi. Tungefika mapema tusingekuwa leo hapa kama tulivyofikia. Kwa hiyo tunapata changamoto hii kwa sababu ya kuchelewa kwa taarifa. Lakini pia la pili, miundombinu. Hebu angalia sehemu ya kuingilia ni moja, na huku kote kumezungushiwa tena fence, na fence imekaribia karibu na ukuta. Kama mtashuhudia, kuna maeneo tumebomoa ili tupate nafasi ya kufanya nini, ya kupambana na moto, lakini bado mazingira ni nini? Mazingira sio rafiki sana kwa shughuli zetu za nini. Kwa hiyo ni waase wawekezaji, wananchi, wafanyabiashara, anapo invest kiwanda au mali yake, hakikishe pia na usalama kwamba inaweza ikatokea lolote kama lilivyotokea hili, zimamoto na taasisi zingine zikafika kwa nini kwa urahisi.